Alright, leo bwana kwenye ENEWZ tuko na Nedy Music ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nishalewa, ambapo humo ndani amemshirikisha Mr. Blue Kabyser.
Yes, of course, we gotta give a shout out kwa Nedy Music, keep doing his thing. Kama unakumbuka hivi karibuni Q Boy Msafi alilalamika kuhusiana na Mr Blue kumkimbia na kutokuonekana kwenye video yake ya Kamoyo.
Kamoyo.
Umeona bana, na tukategemea labda tutaliona hiyo au tutalisikia hilo pia kwenye kazi ya Nedy Music. Nedy Music kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba Mr Blue asingeweza kumkimbia kwa sababu wanaishi kama mtu na mdogo wake, ndio maana Byser ameonekana kwenye video yake ya Nishalewa.
Oh.
Kwanza labda huenda yeye mwenyewe kaifeel nyimbo na kafeel pia kufanya video, alafu mimi na Byser tuliwahi kufanya nyimbo lakini haikuwahi kutoka. Umeona, kwa hiyo hii ilionyesha kwamba mimi na Byser tuna kitu ndani yetu, kwamba tuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kikawa kizuri. Kwa hiyo toka mwanzo ana rekodi mpaka yeye mwenyewe pia alikuwa ananiuliza tunafanya video lini na tutaitoa lini. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alikuwa excited na kile kitu ambacho tumekifanya kuhusiana na video. Haikuwa tabu kwangu. Mimi Byser namuita kakangu, ukitoa huku wa busy Babylon busy Byser nini, mimi namuita kaka. Yeye ananiita mdogo wangu.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya ukaka ni ukaribu ambao tulikuwa nao tangu zamani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakukuwa na ile hadi tena ma connection ya huku na huku. Mimi mwenyewe naongea na kakaangu vizuri, then mambo yanafanyika pia.
Changanye madawa, changanye na akili, nile bila kunawa. Kamoja tu nimepagawa, nipe tena na cha pili, twende sawa.
Kwanza kabisa nashukuru kwa mapokezi mazuri ya wimbo wangu pamoja na video yangu. Chengine naweza kusema kwamba naomba mashabiki waendelee kunisupport kwenye kazi yangu hii mpya, kwa sababu zipo zingine na huenda sitoi ahadi ambao kwa sababu sijui kesho yangu ni nini, ila huenda nikawapa nyimbo nyingine ya kufungia mwaka, hii sio ya kufungia mwaka, ama panapo majaliwa huenda tukafunga, kwa sababu hatujui kesho yetu ni nini na Mungu ndo anapanga. Naombeni support zenu, nawapenda sana na asanteni sana.